RomaMkatoliki ni kwamba anatangaza kuacha muziki kwa sababu kuna moja ya posti ambayo ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, akiwa na hao jamaa ambao unawaona hapo wamevaa sare za kijeshi. Of course hili ni jeshi la nchini Marekani, na kama unavyoona military police, au sio? Sasa inaonekana pengine maybe walikuwa wana shoot video na kwenye hiyo video hawa jamaa wataonekana. Alafu kwenye caption imeandika, wimbo wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007, wimbo wangu wa mwisho nitautoa muda wowote kuanzia sasa, na huo ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Asanteni kwa kuwa nami na kunisapoti kwa kipindi chote cha miaka 13 niliyowahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Sasa baada ya kuandika hivyo ameweka emoji za kopa pamoja na emoji moja akiashiria kushukuru tu kwa hawa mashabiki ambao wamemsupport kwa kipindi chote hiki tangu mwaka 2007 mpaka 2020, na anasema kwamba wimbo wake wa mwisho atautoa muda wowote. So kwa tafsiri hii ni kwamba RomaMkatoliki anataka kuquit game ya muziki ama anataka kuacha muziki.
Yeah, kwa posti kama hiyo ni wazi kabisa kuna sababu ambazo pengine ameona imefika wakati sasa wa yeye kupumzika, lakini japo kwa mashabiki zake naona itakuwa sio taarifa nzuri sana.
Kabisa.
Yeah, bado anamhitaji sana kwenye game na naamini hakuna ambaye alifikiria pengine Roma anaweza akatangaza hivyo kwamba imefika wakati sasa na yeye inabidi apumzike. So nafikiri kuna sababu ya msingi ambayo imepelekea yeye kufanya hivyo. Labda ameona ameshafanya makubwa sana kwenye mziki kwa upande wake, naona na akaona basi huu ni wakati wa kuachia ngoma ya mwisho ambayo itakuwa pengine ni ngoma ya kuaga mashabiki zake kwa upande wake.
Lakini unafahamu wasanii wengi wamekuwa wakitangaza hivyo. Vanessa Mdee alishatangaza, anasema anajiweka pembeni kwenye muziki, na hivi karibuni Marekani mwanamuziki Teyana Taylor naye ametangaza kwamba anataka kukaa pembeni kwenye masuala ya muziki, azingatie familia na vitu vingine. And of course kwa yeye inaonekana kuna shida ambayo ipo kati yake na lebo yake ya Def Jam. Anasema kuna kipindi alikuwa anataka, anawaomba kabisa wamdrop, yani wamuondoe kwenye lebo, ajiondoe kabisa, lakini ikawa ndio hivyo tena. So ametangaza kwamba muziki anauweka pembeni, anataka kuchukua mapumziko, anachukua break. So kwa hiki ambacho amekiandika Roma wimbo wake, so maybe anaweza akawa anasikika kwenye nyimbo za kushirikishwa.
Yeah. Kushirikishwa.
Inawezekana pia kwa sababu yeye kama yeye anasema wimbo wake wa mwisho utatoka muda wowote kuanzia sasa, na wimbo wa kwanza ulitoka mwaka 2007. So kwa tafsiri hii ni kwamba maybe yeye kama Roma anapumzika kwenye muziki, ila kama mtu mwingine maybe atahitaji kumshirikisha, basi utaweza kumsikia kwenye kazi za watu wengine. Hicho ni kitu ambacho tuna assume tu, ingawa yeye hajakisema, lakini kwa kauli yake hiki ambacho amekiandika ni kwamba wimbo wake wa mwisho kabisa, na hii ni kama anawaaga mashabiki zake, utatoka muda wowote kuanzia sasa.
Yeah.
Na utakuwa ni wimbo gani, unaitwaje? Hayo ni maswali ambayo of course nadhani hata mwenyewe natamani kupata majibu.
Yeah, mimi kwa upande wangu nikisikia mtu anasema anatangaza kuacha muziki, of course inakuwa sio taarifa nzuri kwa sababu bado unakuwa na mhitaji, lakini muziki bwana, kama upo kwenye damu unaweza ukaacha hata kwa miaka miwili au miaka mitatu, lakini ukashangaa tu inafika wakati unakuwa una hamu ya kufanya kitu. Kwa mfano Nikki Mbishi, kuna miaka ya nyuma kidogo, nimesahau mwaka gani, alitangaza kabisa anaacha muziki na akatoa sababu nyingi sana na akasema kuanzia leo sitafanya muziki tena, lakini tunaona umeona kama Kiuchila pia alishatangaza.
Kiuchila pia alishatangaza. Yeah.
So mtu anaweza akatangaza, zipo sababu za msingi zinapelekea afanye hivyo, lakini mziki bwana, kama upo kwenye damu, unaweza ukakata miaka miwili hujafanya kazi, lakini ukashangaa kwenye moyo wako kuna kitu kinakusukuma, umeona, ufanye kitu. Mashabiki pia wanakuwa wanakusukuma, bwana, hebu tusikie kazi zako. Kwa hiyo kwa Roma, mimi binafsi